بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1439، katika darsa kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika darsa iliyopita kusoma maelezo ya aya Suratul An3aam, قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا، الآيات، آية 151 mpaka aya 153. Katika maelezo Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah akataja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi ametoa nyasia 10. Jana tukasoma 3, na leo biidhnillah ta'ala tutajaribu kilichobakia kumalizia. Qala hafidhahullah rabi'an ووصاكم ألا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، أي المعاصي الظاهرة والخفية. Allah subhanahu wa ta'ala pia akawahusia waja wake wasikaribie uchafu, maovu, ma dhahara minha, yale yanayoonekana wazi, wama batan, na yale yanayofichikana, almaasi dhahira wal khafiyya. Kwa hivyo akawakataza waja wake kutokamana na maasi yote kwa ujumla, yawe ni yale yaliyo wazi, yawe ni yale ambayo yamefichikana. Khamisa, ووصاكم ألا تقتلوا النفس التي حرم الله قتلها, na akawahusia msiiue nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuiua. وهي النفس المؤمنة والمعاهدة إلا بالحق. Na hapa yaingia nafsi ya mu'min na pia yaingia nafsi ya kafiri ambaye ni muahid, ana ahadi baina yeye na Waislamu, wamekaa na amani kwa ahadi. Haijuzu kwa Muislamu kumfanyia khiana yule kafiri pamoja na kuwa ni kafiri, illa bilhaq alladhi yubihu qatlaha, isipokuwa kwa haki, na kile ambacho alladhi yubihu qatlaha min qisasi au zina ba'da ihsani au riddatin ba'da islam. Na ikizungumziwa haki ni kama kwa mfano kisasi, Muislamu akimuua Muislamu mwenzake na yeye atauawa. Ni nafsi ile itakwenda, lakini imeuawa kwa haki. Au akazini baada ya kuwa ashaingia katika ndoa sahihi, hata kama amemwacha mke wake akazini, maadamu ashaingia katika ndoa, huyo pia atapigwa mawe mpaka uawe, rajul. Au riddatin baada islamin, au akaritadi baada ya kuingia katika Uislamu, akauacha Uislamu na kurtadi, huyu pia atauawa kwa kule kurtadi kwake, ili kuhifadhi dini ya Uislamu. Dini si kitu cha mchezo, kwa mtu leo ataingia kesho atatoka, la. Kwa hivyo anapoiacha dini ya Uislamu huuawa. Sadisa, ووصاكم أن لا تقربوا مال اليتيم وهو الطفل الذي مات أبوه إلا بالتي هي أحسن من تصريفه بما يحفظه وينميه له حتى تدفعوه إليه حين يبلغ أشده. Na akawahusia juu ya mali ya mayatima. Na yatima ni mtoto mdogo ambaye hajabaleghe, aliyefiliwa na mzazi baba, huyo aisabika ni yatima. Na yatima ana haki ya kuwa mali yake ihifadhiwe na isitumike isipokuwa katika njia ambazo zitaihifadhi ile mali au kuizalisha kile kiasi ambacho chahitajika kutumika. Waman kana faqiran falyakul bilma'ruf, ikiwa msimamizi wa mali ya yatima ni maskini, hana uwezo wa kumsimamia, basi falyakul bilma'ruf, waweza kula pamoja na yule yatima, lakini billati hiya ahsan, si kwa kuwa si mali yake sasa ndio iwe iponda kweli kweli, ili akija akiwa mkubwa yule yatima hana chochote. Wayunamihi lahu, aikuze ile mali hatta tadfa'uhu ilayhi hina yablugha ashuddahu, akiwa ashakuwa yojielewa apewa mali yake aisimamie mwenyewe. Ay rushda wa zawal as-safa ma'a al-bulugh, akibaleghe akaonekana sasa hivi huyo akili zake aweza kusimamia mali, ule ujinga wa utoto umeondoka, pale apewa mali yake. Sabi'an, wa awfu al-kayla wal-mizana bil-qist, timizeni vipimo na mizani kwa uadilifu. La nukallifu nafsan illa wus'aha, hatuikalifishi nafsi isipokuwa kadri ya uwezo wake. Ay aqimu al-adla fi al-akhdh wal-i'ta hasaba istita'atikum, fanyeni uadilifu katika kuchukua na kutoa, kununua na kuuza kwa kadri ya vile mtakavyoweza. Kweni waadilifu. Na leo suala la kupunjana katika mizani limeenea sana, limeenea sana, na wengi katika watu hujiona ni wajanja sana, akimpunja mwenzake katika mizani, asifahamu huyo kuwa kuna kaumu nzima imeangamizwa, na katika sababu moja ya kuangamizwa kwao baada ya shirki ni sababu ya kupunjana katika mizani. Watu wa Madian ambao wametumilizwa mtume wao Shuaib alayhi salatu wassalam, wakaangamizwa kwa sababu ya suala hili la mizani. Lakini wengi katika watu leo, sallallahu alaihi wasallam, wameingia katika kupunjana kwenye mizani. Ukamwona mtu ajiona ni mjanja sana akimuibia mwenzake katika mizani. Nafikiri ile mmeliona, mpaka kuna watu wameweka video za kuficha kisha wakaanza kueneza clips nchi mbalimbali watu wanavyofanyiwa katika mizani. Mtu apima kitu kingine Kumbe pale ameweka kitu kingine, yule mtu amzubaisha kidogo, atoe ile alopima ampa nyingine. Yule mtu yapokea, hajui maskini, yuenda zake, lakini yeye amekulipa haki yako kamili. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Yeye ataka kwa watu apokee kamili. Tena mtu kama huyo ajifanye mwerevu sana, ikifika wakati wake yeye sasa ndio yuhitaji, ataka yeye ndio asimamie mizani, hapa fanye vile. Lakini ikifika sasa yeye kuwapimia wenzake, afanye nini? Apunja katika mizani. Na hii ni hatari kubwa, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameiorodhesha katika uharamu, Allah haridhi jambo la nini? La dhulma. Thamina, wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, na msemapo semeni kwa uadilifu, ingawa ni jamaa yako yule, sema kwa uadilifu. Unapozungumza zungumza kwa uadilifu katika kila jambo. Na mfano wa kukosa uadilifu upo sana kwa ahlul bid'ah, hawana insaf na uadilifu katika mazungumzo wanayozungumza. Kwa mfano utakuta mwanzo Sheikh Al-Albani ndio wakubakishwa katika asri hii, hawakumwacha. Jamaa andika katika kitabu kwa Sheikh Al-Albani amewatusi kuanzia Mtume sallama mpaka chini, hakubakisha mtu. Subhanallah, amemtusi Mtume sallam. Kuna Uislamu tena? Ikiwa wewe umemtukana Mtume sallama, kuna Uislamu gani uliobakia? Kwa mfano sasa wewe tafuta hilo tusi alomtusi Mtume sallam. Kuna mmoja mpaka akaona natumia lugha ya madharau, aniuliza hii wasema hapa Sheikh Al-Albani amemkufurisha al-Imam al-Bukhari. Sheikh Al-Albani amemkufurisha al-Imam al-Bukhari. Akamwambia leta maneno yake niyaone. Akapiga picha karatasi hivi imeandikwa kisha imekuwa highlighted. Nikisoma sioni takfiri yoyote. Sijui ufahamu kutoka wapi, kwambia samani, lakini unajua nyisi Waarabu ndo tatizo. Mwataka lugha ambayo hamuielewi. Hiyo lugha waachieni wenyewe wale. Wataka lazima wewe ulazimishe, lazima lugha ya Kiarabu waatieni wenyewe. Nyi tafuteni zile siku njema, lila na fila, visa vya Abu Nuwasi, hivyo ndo mtaelewa. Lakini lugha ya Kiarabu naona ni nzito mno kwako. Yule mzee akaanza kucheka, sio hii kali. Naambia sasa wewe unataka ujibiwe nini? Maneno ya kipuzi kabisa unazungumza. Sheikh Al-Albani asema Imam al-Bukhari kafiri, wapi? Hakuna insaf kabisa katika mazungumzo. Hakuna insaf. Mpaka kufikia mmoja kusema mwanzo mimi simtambui kama mwana wa chuoni. Mmoja asema hivi, sisi hatumtambui huyu kama mwana wa chuoni. Yaani ukizungumza maneno hayo nafikiri haina haja ya kujibiwa. Mtu akifikiria kusema maneno kama haya haina haja, kwa sababu ushahidi wa wanawachuoni wa Sheikh Albani ni mkubwa zaidi ya mtu kuzungumza. Huu ni mfano mmoja, na mifano ni mingi sana. Kuna nakala walikuwa wakiisambaza mutasawifa kuwa Sheikh Ibn Baz asema nashukuru naishi Madina miaka 40 sikwenda hata siku moja kumzuru mtume. Eti Sheikh Ibn Baz asema wallahi kadhib. Alafu hakutajia maneno yazungumza wapi. Ukizungumza zungumza kwa ushahidi. Ahli sunna wana insaf na maadui zao kiasi cha kuwa wallahi hawawezi kusema kitu kuhusu wale wanaowapinga katika itikadi yao isipokuwa kile walichokisema, tena kwa ushahidi wa kitabu chake ama kwa sauti yake amezungumza, wa hakadha. Ukisoma kitabu kwa mfano Da'awa Almunawiina li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, madai ya wale wanaomfanyia uadui na upinzani Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ni mengi mno, Madai mengi mno. Usema huyu akataza kuzuru kaburi la Mtume sallam, huyu akataza kadha, huyu amekuja na mambo ambayo hajatanguliwa na mtu yoyote, huyu ndio wa kwanza kugawanya tauhid vigawanyo vitatu, huyu. Lakini ukirudi wallahi hata moja si la kweli. Na hiyo ni bahth, ni research nzuri sana ya mmoja doktor ameandika katika mujallad. Ukisoma utakuta yote ni uongo mtupu, kwa ushahidi wa maneno yake mwenyewe Sheikh al-Islam Taimiyya rahmatullahi alayhi. Uongo mtupu, hakuna insaf. Wallahi ahlul bid'ah hawana insaf kabisa katika kile wanachokizungumza. Chaweza kuwa kimezungumzwa na mwanachuoni mkubwa, anasema huyu haina haja kumjibu kwa sababu ana elimu. Ah, jamaa, insaf ni lazima, uadilifu ni lazima katika yale anayozungumza Muislamu. Wa idha qultum fa'dilu, unapozungumza fanya uadilifu katika mazungumzo yako, na ukikosa uadilifu utaazirika, mwisho wa kwisha utaazirika, sababu watu watakuja kujua kwa hapa kumbe huu ni muongo eh? Amesema hivyo katika kitabu fulani ambacho hakilete kilete kilete hicho kitabu, anasema wapi? Alafu la kushangaza kukosa insaf mpaka katika kunukuu maneno wanaoviona hawana insaf. Maulidi hata Sheikh Islam Taimia pia amejuzisha. Salala, basi si ni imamu huyo? Huku wasema ana kufur, hafai kuitwa Sheikh Islam Taimia, bali kuna mmoja ametunga kitabu ala kufri man samma Ibn Taymiyyah bi Sheikh al-Islam, anayemuita Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Sheikh al-Islam kafiri, andika kitabu kwa ni kafiri. Kisha huyu huyu akifika kwenye maulidi akwambia katika wanaovyuoni wakubwa kabisa ambao wamejuzisha maulidi, mmoja wao Sheikh al-Islam qaddasa Allah ruhahu Ibn Taymiyyah rahimahullah, na alfadha fadfadha na nini, kisha kate huko kate huko kate huko, kisha bandike yale anayotaka. Ukienda kwenye kitabu chenyewe uanze kusoma kuanzia juu kushuka chini, huyaoni haya maneno. Kumbe ndio maana nikawaambia ule msemo siku zile mkawa mwacheka, lakini ukawa wa kweli. Na nashukuru si usemi peke yangu. Juzi mmemsikia mwenzangu mmoja pia asema hivyo hivyo, asema nikisoma kitabu cha Khurafi huwa mpaka nirejee kwenye asli, kwa sababu mara nyingi ya watu hawana uaminifu. Ule msemo unaotumiwa na wana kanuni, lakini sisi tuubadilisha, hauko sawa kutumika hivyo kwa mtu wa bid'a. Mubtadi' ni guilty until proven innocent. Always ukiona mubtadi' amezungumza maneno dhidi ya mtu wa haki, usiyachukue moja kwa moja, fanya uchunguzi, utakuta mwisho wa kwisha kuwa hakuna insafu. Kwa nini wakimbilia katika kutokuwa na insafu? Kwa sababu lau kama atafanya uadilifu ni haki, haiwezekani kuifanyia taan kwa njia yoyote ile. Kwa hivyo njia iliyobakia ni kufanya talbis na kudanganya na kumzulia uongo, ili watu wajue kuwa kuna insaf kwa mtu kusema yule anayepinga kusherehekea mazazi ya Mtume sana hampendi Mtume, kuna insafu ndani yake. Hebu tuzungumze kwa uadilifu. Mtu amsingizia mwenzake kuwa wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna insafu ndani yake? Si kweli. Hakuna insafu ndani ya maneno kama haya, bali kuna tabia ya wa idha khasama fajar, ambayo ni tabia ya munafiq. Akiwa katika mjadala na khisam hufanya fujur kwa kumsingizia uongo yule mtu, kwa kufanya kila aina ya hila ili mwenzake aonekane ni muovu na hakuna ukweli na hii ni tabia ya wanafiki, si tabia ya Muislamu. Munafiki ndio akiingia katika mzozo hufanya fujur, lakini wanao nasibu ya nifaq, الفضيل بن عياض رحمه الله تعالى يقول: إذا رأيت رجلا من أهل السنة فكأنني أرى رجلا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإذا رأيت رجلا من أهل البدع فكأنني أرى رجلا من المنافقين. Na huu ni ukweli. Nikimuona mtu katika ahli sunna, Al-Fudail asema ni kana kwamba nimemuona mmoja katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna anavyoifuata ile sunna. Na nikimuona mtu katika ahlul bid'ah ni kana kwamba namuona munafiq, kwa sababu wanayo tabia kama hizi. Allahu musta'an. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Amara bil 'adli fi al-qawli 'ala al-qarib wal ba'id ba'da al-amri bil 'adli fi al-fi'li. Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha uadilifu katika maneno anapozungumza mtu kwa mtu wa karibu na wa mbali, baada ya kuamrisha uadilifu katika vitendo. Uadilifu katika vitendo umetangulia, kisha uadilifu katika maneno. Tasi'an, wa bi'ahdi Allahi ay wasiyatahu allati wasakum biha awfu, na kwa wasia huu Mola wenu aliyowapa utekelezeni, ay inqadu lidhalika bi an tuti'uhu fima amara bihi wa naha anhu, mujisalimishe na kunyenyekea chini ya wasia huu Mola wenu anaowapa kwa kumtii yale aliyoamrisha, kujiepusha na yale aliyokataza. Wata'maluna bikitabihi wa sunnati nabiyihi, mtendee kazi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ashira, وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي. Na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni moja peke yake. Wa anna hadha sirati, kwa hivyo njia inayoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni moja peke yake, hakuna njia mbili wala tatu. Fattabi'uhu, basi ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifuate njia nyingine zikakutengeni na njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ay alladhi awsaytukum bihi fi hatayn alayatayn min tarki almanhiyat wa a'zamuha ash-shirk wa fi'l alwajibat wa a'zamuha at-tauhid huwa as-sirat al-mustaqim. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, bimaana yale niliyowahusia katika hizi aya mbili, kuyawacha makatazo ambao katazo kubwa kabisa ni shirk, na kufanya yale ambayo ni wajibu, na wajibu mkubwa kabisa ni tauhid, ndiyo njia iliyonyoka. Fattabi'uhu wala tattabi'u subul albid'a washubuhat, ifuateni hii njia, wachaneni na uzushi katika dini na kufuata shubuhat. Fatafarraqa bikum an sabili ay tamilu watushattitu bikum an dinihi, zikawa zitawasambaratisha kutokamana na kufuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala wasia ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu alayati lilbab, munasaba wa hizi aya kuwekwa katika mlango huu, anna Allah subhanahu wa ta'ala ذكر فيها جملا من المحرمات ابتدأها بالنهي عن الشرك. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza katika hizi aya kutaja jumla ya yale ambayo ni ya haramu, na mwanzo kabisa akataja makatazo kutokamana na shirki. والنهي عنه يستدعي الأمر بالتوحيد بالاقتضاء, na kukatazwa kutokamana na shirki biliqtida, yani bidalalati alayhi, yatupelekea kuwa tuamrishwa kuwa na nini? Na tauhid. Ukikatazwa shirki maana yake amrishwa nini? Tauhid. Fadalla dhalika ala anna at-tauhid awjabu alwajibat. Hii ni dalili ya wazi Kuwa tauhid ni wajibu mkubwa zaidi kuliko wajibu wote. Wa anna shirka a'zamu almuharramat, na kuwa shirki ndiyo haramu kubwa kabisa. Ma yustafadu min alayat, fawaid zinazopatikana katika aya tuliyosoma. Anna shirka a'zamu almuharramat, jambo la kwanza, shirki ndiyo haramu iliyo kubwa zaidi. Wa anna at-tauhid awjabu alwajibat, na tauhid ndiyo wajibu mkubwa zaidi. Thaniyan, i'idhamu haqqi alwalidain, ukubwa wa haki ya wazazi wawili. Thalithan, tahrimu qatl an-nafs bighairi haqq. Aya nayataja kwa haraka kwa sababu yote tushaeleza. Uharamu wa kuiua nafsi bila ya haki, la siyama idha kana almaqtul min dhawil qurba, haswa ikiwa yule unayemuua ni katika jamaa zako, dhambi yake ya wakubwa zaidi. Rabi'an, tahrimu akli mali al-yatim, wa haramu wa kula mali ya mayatima, wa mashru'iyatu al-amali ala islahihi, na amri ya kufanya kilicho na maslahi na yule yatima, ikiwa ni mali yake iwe itakuzwa, itahifadhiwa mpaka atakapofika wakati ambapo astahiki kupewa mali yake, atakabidhiwa ikiwa iko katika hali nzuri kabisa. Khamisa, wujubu al-adli fi al-aqwali wal-af'ali ala al-qarib wal-ba'id, wajibu wa kufanya uadilifu katika maneno na vitendo kwa aliye karibu na yule aliye mbali. Aliye karibu na aliye mbali, fanya uadilifu hata kama ni mzushi, hata kama ni kafiri, usimdhulumu yoyote. Inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman. Haifai kumdhulumu yoyote, hata akawa mubtadi', haifai kumdhulumu. Kile unachokizungumza zungumza kwa kuwa una dalili na ushahidi wa kile unachokizungumza. Usizungumze kile ambacho hauna ushahidi nacho. Na hii yaingia pia katika kuandika. Andika kitabu, andika na uadilifu. Fanya uadilifu katika kuandika, sababu yaingia pia hapa. Na hii yaingia katika mlango wa mazungumzo, sababu kinachoandikwa ni kama mtu amekizungumza. Kwa hivyo uwe na uadilifu, uwe na uadilifu katika kunukuu maneno ya wanaovyuoni. Usifanye batara kawa wakata maneno ili yaeleweke sivyo. Na hili jambo kama nilivyolitaja huliona sana kwa watu wa bid'a. Kuna siku nyingine pia nilitumiwa na bwana mmoja ujumbe, maneno yatoka katika Al-Fatawa An-Najdiyya, ama ile fatawa za wanaovyuoni wa Najd. Akanambia haya maneno ni kweli yamezungumzwa nao wanaovyuoni. Kwa uzuri alhamdulillah, kile kitabu kipo maktaba. Unajua mara nyingi waandika yale maneno haswa kwetu huko Afrika, wakijua kuwa watu vitabu hawana. Kwa hivyo ikiwa hana kitabu akipokea yeye mzima mzima atakwenda. Nikifungua wallahi rabbi, wallahi kila kilichoandikwa pale urabbi kimekatwa. Hakuna kimoja kilioandikwa sawa sawa. Wallahi. Na hii mmegundua kwa macho yangu mwenyewe mwenyewe. Nikienda kwenye ya kwanza yale maneno yamekatwa ili kuharibu maana. Ya pili yamekatwa. Subhanallah, aina al-insaf? Lakini hata ukazungumza vipi, ahlul bid'ah hawawezi kuwa na insaf, wallahi hawawezi kuwa na insaf. Hawawezi, uelewa, kuwa na insaf. Kwa nini hawezi kuwa na insaf? Nimetaja kwa sababu akiwa na insaf haki itaonekana. Sasa kama kwa mfano kusema Ibn Taymiyyah mwenyewe asema maulidi yafaa, kama kwa mfano angeanukuu yale maneno kamili, mtu angeelewa yokusudia nini Sheikh ulislam Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Lakini jamaa wafanya batar katika maneno wanaoviona wakayakata yaeleweke namna ambayo sio. Kwa hiyo mtu afanye uadilifu katika yale anayoyafanya Yale anayozungumza. Kuweni waadilifu, na mkiwa waadilifu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala mtaiona haki. Ukiwa mwadilifu utaiona haki. Kama Sheikh Muhammad Khalil Al-Harras rahmatullahi alayhi, huyu mwanawachuoni wa Misri, alikwenda vipi mpaka akafahamu manhaji ya salafu salih, manhaji ya ahli sunna, akaifuata? Alipewa bahthi ya kumkosoa Sheikh al-Islam Taymiyyah kwa sababu yeye alikuwa ni mtu aliyebobea katika ilmu al-kalam na falsafa, na hakuna mtu, angalia, ahli sunna hawahitaji grupu la watu, mtu mmoja peke yake. Ibn Taymiyyah amevunja nguzo zote za ulamau al-kalam wote, anzia kisijui kina Ibn Sina, sijui Ibn nani, wote huko nyuma wote, ambapo leo yahitajika jopo kubwa ndio lianze kusema sasa hii itakuwa vipi hapa, wamaanisha nini hapa. Huyu bwana akaambia hebu fanya bahthi yako ni hii, amkosoe Sheikh al-Islam Taymiyyah rahmatullah alayhi. Lakini huyu bwana alikuwa na insaf, akisoma maneno Sheikh al-Islam akayakuta ni haki, ikawa ni sababu yake yeye kuongoka, kuacha ile madhehebu aliyokuwa nayo ya batil na ta'til sifat, kufuata madhhab ya ahli sunnati wal jamaa mpaka akafariki katika hali kama hiyo. Na sote tufahamu kuwa Sheikh Muhammad Khalil Harras amesherehesha kitabu cha Aqidatul Wasitiyya cha Sheikh al-Islam Taymiyyah rahmatullah alayhi. Nenda kasome tarikhi ya Muhammad Khalil Harras rahmatullah alayhi al-Allama, utaona maneno haya. Kwa chanzo cha yeye kuongoka amesoma kwa insaf maneno Sheikh al-Islam Taymiyyah rahmatullah alayhi, pamoja na kuwa alikuwa yuwasoma kwa nia ya nini? Ya kumrudi, ikawa ni sababu ya yeye kufuata haki. Wujubu alwafai bilahdi, wajibu wa kutekeleza ahadi. Sabian, wujubu ittiba'i dini alislam wa tarki ma ada, wajibu wa kuifuata dini ya Uislamu na kuacha dini yoyote isiyokuwa ya Uislamu. Thaminan, anna at-tahlila wat-tahrima haqqun lillah, kuhalalisha na kuharamisha ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio pale unapoulizwa swali usiruke ruke haramu halali, taratibu shekh, kwa sababu waweka saini kwa niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ndio Sheikh al-Islam Ibn Qayyim rahmatullah alayhi akaandika kitabu I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Na kile kitabu kwa kila anayetaka kujiingiza katika kutoa fatwa akisome I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Kitabu kizuri sana. Kwa hiyo kabla hujafanya chochote, mwanzo fikiria, je, ni kweli Allah ameharamisha na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ama amehalalisha? Ikiwa hujui, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wala hakuna aibu ya mtu kusema kuwa mimi sijui. Ili swali limeulizwa sijui. Ushamuona mzushi akiulizwa swali akisema sijui? Hata mmoja. Bali wamefungua na magrupu ya WhatsApp yaitwa uliza ujibiwe. Uliza ujibiwe. Kila kitu chajibiwa hapo. Kila kitu chajibiwa hapo kwa hapo. Fatawa saria. Haina haja usubiri ipikwe hivi, ukiuliza unajibiwa hapo hapo. Kwa sababu ajhalu nnas ajra'uhum ala alfutya. Jitu jinga kabisa ndio lina jur'a na ujasiri wa kujibu. Kutoa fatwa ni jitu jinga. Al-Imam Malik rahmatullahi alayhi ajiliwa na mtu kutoka mbali sana, masafa, amepewa maswali na watu wake, aende akamuuliza Imam Malik. Anaita Imam Malik, naam. Swali la kwanza hili, swali la pili hili, swali la tatu, swali la kadha. Katika maswali mingi akajibu machache sana, yale mengine yote akamwambia Allahu a'lam, Allahu a'lam, sijui, sijui ila Allahu a'lam. Akamwambia Anta al-Imam Malik, wewe ndio Imam Malik, mimi natoka mtokako safari yote, kisha waniambia hujui. Sasa ndio nikawajibu nini watu wa kwetu? Nikirudi kule nikajibu nini? Nishasikia mimi visa vya watu hapa, sema ona Sheikh fulani bwana alikwenda Madina kule, mashehe wote wa Saudia wakaulizwa swali wakasema wajui, akalijibu yeye. Hizi ni stori za marungi na bangi hizi, si maneno yazungumzwa na mtu yajielewa anachokizungumza, maneno ya kijinga yazungumzwa. Al-Imam Malik amwambia yule bwana, ukifika kwenu panda kwenye jabali la juu kabisa katika yote, waqul al-Imam Malik yaqulu la adri, sema kwa nguvu watu wote wasikie. Al-Imam Malik akwambia hajui, upo anaenda katangaza, kawaambie mimi sijui. Sasa kuna aibu gani katika hili? Ikiwa malaika Allah subhanahu wa ta'ala awauliza wasema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, hawakuwa na haya kusema hatujui, sababu jambo ulijui ulijui, wala hakuna aibu ndani ya kile ambacho sichokijua kusema kuwa sikijui, bali ndio anayekuuliza swali atakuwa na utulivu kuwa hapa sijibiwi isipokuwa kile ambacho ana uhakika nacho, jawabu lake ni kadhaa. Na kama hujui, alhamdulillah, sijui ya akhi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, qul la as'alukum alayhi min ajrin wama ana min almutakallifin. La tukallif nafsak, usijikalifishe zaidi ya vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.